Hiyo wapendwa, we talk about riches by serving God.
Kwa hivyo wapendwa, tunaongelea kuhusu utajiri kwa kumtumikia Mungu.
So the verse we have read from the book of Luke
Kwa hivyo mstari ule tumesoma katika kitabu cha Luka
is there is a comparison between the heart of person who is greedy,
ni ulinganisho wa mtu ambaye
is covetous or greedy, or is lustful, maybe.
ni mtu ambaye ana tamaa.
Tamaa. So Jesus was telling, because what happened, there was a guy who wanted Jesus to be a divider of the inheritance.
Imetokea hivi kwa sababu kuna mtu ambaye alitaka Yesu awagawanyie urithi wao.
And Jesus said, who put me to that position to be able to divide for you?
Na Yesu akamuuliza, ni nani ambaye ameniweka mimi kuwa mwamuzi wa kuwagaia ninyi urithi?
So what happened
Kwa hivyo kilichotokea
in those time,
katika nyakati zile,
when a father passed away,
baba anapofariki,
2/3 of the inheritance goes to the older person,
2/3 ya mali ya yule baba inakwenda kwa kijana wake wa kwanza,
and 1/3 goes to the second one.
alafu 1/3 inabaki kwa kijana mwingine.
So he wanted to get that riches to be able to use for himself.
Kwa hivyo alitaka apate mgao huo ili aweze kutumia kwa mambo yake.
So let me show you
Ngoja nikuonyeshe jambo katika habari hii.
from this story the obstacles, the delay of your blessings.
Vikwazo vinavyosababisha kuchelewa kwa baraka zako.
God wants you guys to be rich.
Mungu anataka ninyi mtajirike.
God wants you to have enough food in your family.
Mungu anataka uwe na chakula cha kutosha nyumbani kwako.
God wants you to have clothes in your family.
Mungu anataka muwe na nguo za kutosha.
And at the same time, God wants you to build a nice and good house for your family.
Lakini pia Mungu anataka ujenge nyumba nzuri kwa ajili ya familia yako.
And God wants to have enough money in the bank and in everywhere.
Lakini Mungu anataka uwe na fedha nyingi benki na kila mahali.
However, if we follow this story
Japokuwa kama tukifuatilia habari hii na tukajifunza kutoka kwa mtu huyu,
and learn from this person and rectify our souls accordingly,
alafu tukabadilisha hili jambo kikamilifu, tutaweza kufanikiwa.
we will be able to make it. I'm one of the person I don't believe in poverty.
Mmojawapo ya watu hawaamini katika umaskini, mchungaji ni mmojawapo.
I am the one. I need a person who say amen in that part.
Ninataka mtu anayesema amina katika hilo.
Some of you, your mind has said that you are born poor, you're going to die poor, everything is going to be poor, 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 poor until you will become poor.
Kuna wengine wanawaza kwamba wamezaliwa masikini, watakufa masikini, yani kila kitu kwake ni umasikini, umasikini, umasikini.
Na ninyi mnaotoka mabondeni ni waombe.
And those who are coming from mabondeni,
Nyinyi ambao mnanyeshewa na mvua saa hizi,
those who
mpaka leo godoro lako limeshalowana.
rains into your house and your
Hautakiwi kufa moyo.
bed is wet today, please,
Fuata kanuni za Biblia leo.
please follow Bible principles.
Miaka miwili ijayo utatoka mabondeni.
The next 2 years you'll get out of that bad house.
Mungu amesema hapo, anataka watu wote wapewe ili watumie kwa furaha yao.
God has spoke from here. He wants every person to be given so as they use it, for they are joyful.